Lakini Simba hatushindi kwa sababu ya uwanja, tunashinda kwa sababu ya ubora wetu. Na Jumapili tunakwenda kushinda katika uwanja wa Amani kwa sababu ya ubora wetu. Uwanja wa Amani ndiyo ambao umetupeleka sisi fainali. Wazanzibari ndiyo ambao wametupeleka sisi fainali, na safari hii Wazanzibari wanakwenda kutupa ubingwa wa Afrika, na safari hii uwanja wa Amani unakwenda kutupa ubingwa wa Afrika. Na sisi tumefurahi mno fainali kuja hapa Zanzibar. Tumefurahi sana kwa sababu bado hatujamaliza deni na familia ya Mwinyi. Tulikosa ubingwa mwaka 93, Rais Ali Hassan Mwinyi hayati akiwa rais wa nchi, tukakosa ubingwa mbele yake. Bado tuna deni naye, na deni hilo tunakwenda kulifuta Jumapili tarehe 25 mbele ya mtoto wake rais wa sasa Hussein Mwinyi. Tunataka kulipa hili deni. Mwaka 93 tulimhakikishia na tukamwalika uwanjani, akaja uwanja Uhuru, zamani uwanja wa Taifa, lakini akaondoka kichwa chini baada ya sisi kukosa ule ubingwa. Katikati hapo tumepambana sana kipindi cha uhai wake ili tuweze kumfuta yale machozi ya 93. Imeshindikana, Mwenyezi Mungu amepitisha rehema zake, lakini bado kizazi chake kipo. Tunakwenda kulipa deni kwa mwanaye Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi Jumapili ya tarehe 25.
Tutafunga Mwarabu atabaga Kiarabu Kichina weluga.
Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, wala msiwe na wasiwasi. Imeandikwa na tumeandikiwa ubingwa wetu, tuje tuuchukue hapa Zanzibar. Lakini kama haitoshi, Wazanzibari ndiyo kiboko ya Waarabu. Mwaka 1964 Wazanzibari walikomesha utawala wa Mwarabu hapa. Utawala wa Sultan Said wa Oman Mwarabu ulikoma hapa mwaka 64. Kazi ilifanywa na Mzanzibari. Na tarehe 25 Jumapili hii Mzanzibari tena anakwenda kukomesha ubabe wa Mwarabu kutoka Moroko uwanja wa Amani. Ndio maana sisi tumefurahi sana kuja hapa kwa sababu tunajua kazi ya Wazanzibari kwa hawa watu wa Kiarabu. Mheshimiwa Pendeza, tunawakabidhi hii kazi.
Tumepokea.
Kama mlivyofanya ubaya ubwela mwaka 64, mkafanya mapinduzi matukufu.
Mkamng'oa Mwarabu na utawala wake, mkakaa wenyewe na kuiongoza Zanzibar. Tunawakabidhi hii tena, mwende mkamng'oe Mwarabu kutoka Moroko, mnyama achukue ubingwa Afrika. Hiyo kazi mnaiweza sana. Mbuzi amefia kwa muuza supu, Berkane amefia kwa kiboko cha Waarabu hapa Zanzibar. Tutamfanya vibaya. Field Marshal amezungumzia hapa jambo la msingi sana. Tunafahamu kuna watu wanabiruka, wanafanya kila hila mnyama asichukue ubingwa. Sisi tunawaruhusu wafanye hiyo kazi, lakini ifanye kwa kificho. Tukikubaini, tukikuona, wallahi wa billahi, kama hautazikwa Mwanakwerekwe, basi makaburi ya Kisutu yatakuhusu. Fanya figisu zako chini kwa chini, fanya figisu zako ndani kwa ndani, lakini tukikubaini, tukakuona, tunakuapia hatutakuacha salama. Hapa tulipo tumevua kabisa nini tena?
Bado tunao tu.
Hapa tulipo tumevua kabisa vazi la utu. Hapa tulipo tumevua kabisa vazi la ungwana. Hapa tulipo tuko ni wanyama kweli kweli, tumejawa na ushetani wa kiwango cha hali ya juu. Tutakufanya vibaya, na haitoishia kwako tu, ni kwako wewe na familia yako wote. Tunabindua.